Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi alladhi idha maruna fahuwa yashfina, wassalatu wassalamu ala alqail tadawu ibadallah fa inna Allah lam yaf'ala illa waf'alahu dawa. Tunakuja leo kuhusu nuksi zilizochupa mpaka. Nuksi zilizochupa mpaka, mufrid. An-nafsu mufrid, zilizochupa mpaka mtu. Mfano, mwanamke anaolewa, mume ufa. Anaolewa na mume wa kwanza, kazidi wiki moja, kenda zake maregea, kafa. Mwingine, yani kila akiolewa na mwanamume anaoa anaingia pale hufa. Wengine inakuwa ni mambo ya shetani, wengine inakuwa mambo ya mwingine akawekewa dudu huko alikoolewa mwanzo pengine. Maweza akamkuta mwanamke ana miaka 50 hajaposwa wala kuolewa hajui. Sasa inakuwa mashaka nusu mufriti au kinyume chake. Kinyume chake mume huyu anaoa mke, kila mke anayeoa anakufa. Mbali yale mambo kwamba anatoa kafara, la, yani matatizo. Aiza huyu mume ana jike la kijini habithi katika ile grupu namba 21, na kwa mwanamke hivyo hivyo. Au mtu ana kisirani cha hiyo nuksi. Mfano, wenzie wakifanya biashara zinakwenda vizuri, lakini wakimchukua yeye hata kwenye mipango ya pesa, kimenuka, mpango mzima unabatilika. Kama bosi kishakuja juu kwa juu, ana milioni 700 hizi hapa kiwanja anunue, akiingia yeye tu, maana anakuwa kimavi tena, hamna kitu. Sasa yapo haya na yote yanatibika, yapo katika jamii. Aiza ni mitihani, ima labda ndio hayo mambo ya midudu, ima hasadi za watu na vijicho vya watu, au kila anazaa watoto ufa, kila mtoto anazaa anafariki, kila mtoto anazaa anafariki, kila. Kwa hiyo asikate tamaa na awe na subra juu ya kwamba ni mitihani, na aendelee kumwomba Allah amruzuku mtoto mwenye kheri naye. Na huyu pia kila anapoolewa mume ufa pia asikate tamaa, aendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee. Sasa yote tiba yote hayo ni hivi, utachukua maji, maji mengi tu, hata kama una pipa la lita 200 weka, au lita 20, inategemea chombo gani unacho. Na utaweka chumvi vidonge 40, chumvi ya madonge vidonge 40 kwa wingi wote wa maji, vidonge 40. Mafuta ya zaituni tone 40, tone unatojea tone de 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 40, unahesabu na uwe macho na umakini. So hii ngapi, hii ngapi, uwe macho na umakini unapofanya vitu hivi, uwe macho na umakini na ufanye kwa mujibu wa maelezo unaopewa, usiyavumbue ya kwako wewe kichwani kwa kujifanya tu machino. Nende tone 40. Harmal, harmal iwe ya chenga iwe ya unga, vyovyote itakayokuwa ni sawa sawa. Kijiko cha chai unatia mle kwa wingi wote wa maji. Hii ndio harmal, hii ndio harmal, sionyesha sana hii na manufaa yake makubwa mno. Harmal hii kijiko kimoja cha chai. Ukishaweka yale maji, utasomea Suratul Fatiha 7. Sura hii alhamdulillahi rabbil alamin mara 7, alafu unasoma Yasin, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Hii sasa kila utakapofika mubini, na katika Yasini kuna mubini 7. Kila utakapofika mubini, ukifika tu mubin unasimama pale pale. Ukishasimama utasoma wal asr 11. Hii wal asr innal insana lafi khusr, Na hii sura utaanza na bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr, mpaka mwisho mara 11. Halafu utakuja sura hii ya pili ifuatayo, bismillahir rahmanir rahim liilafi quraish ilafihim rihlatash shitai was-saif, mpaka mwisho mara 11. Halafu nakuja sura ya tatu, bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, mara 11. Sura zote hizi hazina kafu, na hizi watu khawas mukhtasun bi khawas alquran wa ayati alquran. Hizi ndio za kubatilisha vitu kama hivyo, vifungo nini, lazima zitiwe hizi. Na haya huyapati ukasome kwa shekh. Sio kwamba wewe uzuke tu eti uje fanya wewe mtibabu shekhe huna. Oh, mimi shehe nimesoma mtandaoni. Hata mtume angekuwa mtandao basi asome. Elimu kapige goti ndio utapata siri ya ile elimu. La sivyo majanga tu. Halafu ukishamaliza sura hizi, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam, mara 11. Au kama utaikamilisha yote si mbaya, mara 10, mara 21. Salatu ala nabii 21 mara, mara 21 salatu ala nabii. Ukishamaliza wa hadha dua, halafu utasoma dua hii, rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni, mara 10. Unarejea mara 10. Na hapa uwe hadhir, simu yako zima, itie kwenye draw huko. Sio hapa unasoma huko, halo niko hapa nina kazi kidogo, hakuna. Hapa unamwelekea mfalme wa wafalme Allah. Yeye ndio akumwelekea, sio umwelekee jini. Jini mwenyewe muhitaji kwa Allah. Wewe bado unadanganywa mpaka leo tu, eti utafutiwe jini likupe mashaka sasa. Mwelekee mfalme wa falme, acha kuelekea jini na mizimu na makaburi. Hiyo mara 10. Na dua hii, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina min ladunka rahma wa lana min amrina rashada. Hiyo yani dua hii ukishamaliza hiyo unasema rabbi ighfirli warhamni mara 10, halafu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, na rabbana atina min ladunka rahma wa lana min amrina rashada, na dua hii rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hizi za mwisho utazirejea mara tatu, mara tatu mpaka mara saba. Kisha unamalizia wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unaendelea tena mubini ya pili. Yani kila mubini ukifika soma wal asr 11, lilafi Quraish 11, Falaqi 11, salatu ala nabii 11, na dua hii rabbi ighfirli warhamni mara 11, rabbi ighfirli warhamni mara 11, ihda ashara mara zote 11, mara 11. Rabbi ighfirli warhamni, kama niliteleza ni mwanzo, talqu lisani inaitwa hiyo. Rabbi ighfirli warhamni mara 11. Na hii rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina min ladunka rahma wa lana min amrina rashada rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina min ladunka rahma wa lana min amrina rashada rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Umemaliza raundi ya kwanza, unaenda tena mubini nyingine. Kila mubini unafata hivi, sawa eh? Ukishamaliza Yasini yote na hizi maji yale utakoga, lakini usikoge chooni, na utakunywa kwa siku mara tatu yale maji. Utakoga usikoge chooni. Haiwezekani kama nyumba zako za kupanga hizi au vyoo viko mita 500 nje huko, inakuwa mtihani. Maana wengine chumba kiko hapa, Choo kina mita 200 huko. Na kila akikuona mtu wanaita wengine wanaita kopo. Na mwanamke tena aliyekuwa hajitambui anavaa passport size hapa kikanga mpaka hapa, kalibeba kopo, ana tahaya. Watu wote wanamjua anaenda kufanya nini. Mtihani bwana. Mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa bwana. Watu bwana wametoka mbali bwana. Vyoo vya aina hiyo. Kwa hiyo wenye nyumba jiongezeni, yani wekeni vyoo viwe ndani kwenye ua huko, mtu anajistiri huko kwa huko. Ndio huko. Unaendelea mubini mpaka unamaliza ile mubini. Kishamaliza ya maji, kunywa, kukunywa kutwa mara tatu, unaenda kazini, tia kwenye chupa yako, nenda nayo. Uwezekano wa kukoga, usikoge chooni, koga kwa siku mara mbili. Haiwezekani, shida, nyumba za kupanga hizo. Chumba hicho hicho watoto 11 unalala nao ndani huko. Kwa hiyo nini, jipake, jipake ukitoka asubuhi jipake. Jipake kwa siku mara tatu. Jipake na kunywa, basi alhamdulillah kesi imekwisha. Na hii dawa dozi hii utaitumia siku 21 mpaka siku 40. Hayo matatizo tulilosema. Ukae ukiolewa tu umekaa miezi mitatu umeachwa. Aidha kutokana na mazingira au mazingara. Jambo jingine pia mwanamke pia ujitizame. Kwa nini kila mume anayekuona unaachwa? Pengine una gubu la mdomo. Una pengine mchafu. Pia hayo wanaume hawataki uchafu. Mwanamke huna discipline ya kupanga vitu ndani bana. Huna discipline ya kumtengea mume chakula bana. Mume unamtengea chakula kama mwanao. Mume atakayewekewe kwenye sinia chakula, halafu ile inawekwa kwenye nini ile sahani ya udongo. Ndio unaweka chakula na bakuli ya udongo inawekwa mle, senti ile inaitwa. Inawekwa mle ndani. Sio umwekee poti hapo na sahani ndio imetosha, hamna. Na wewe mwanamume pia ununue vitu hivi. Acha ubakhili. Usiwe bakhili, ununue hivi. Mwanamke ukogi. Ukienda kulala unanawa miguu tu, wewe unatupa huko. Una jasho la vitunguu saumu, vitunguu maji, una jasho si la samaki wa kukaanga, unavumba. Pengine ndio muuza madagaa tena imekuwa balaa. Ndio mwanamke msafi bwana. Mwanamke usafi na maridadi. Mumewe anataka asikie harufu, unanukia udi, unanukia manukato, uturi. Nakaa ndani kwa kueleweke. Jipambe, shamba hilo lisafishe vizuri kwa kulilima. Unaacha suti kama unaacha msitu kama msitu wa ngezi. Ya nini? Swafi mwanamke sopsopo bwana, u maridadi. Kwa mchafu, mwanamume huyu mbona kwangu akai, anakaa vipi? Patakalika na uchafu huo. Kiingia ndani kuna nuka, masha vyombo vyatoka vya wiki iliyopita vijakoshwa. Kama umepikwa ugali tena makoko, maji yanatoa mapovu. Taka nani uchafu huo? Tengee bwana. Mwanamume usimroge kwa mitishamba. Mroge kwa mambo ya kisaikolojia. Kaa pale, mchambulie samaki, mlishe. Kaa naye pale. Na kanga yako moja umekaa naye pale. Mezani na huku unanukia. Samaki unamchambulia, unamlisha. Mwanamume mtoto eti. Sana tu. Kimweza kumdanganya danganya hapa, basi. Unaona unachoomba atakupa tu. Lakini wewe utambulikani. Chakula ndio hicho bwana, unaweza kula leo, unaishi kimazoea. Eti maji ya kukoga unamwambia binti yako ndo akamtengee babake. Au MT kama shemeji yako anataka kukoga. MT ngoja alafu amuoe upige makelele. Wengine mpaka asumini anaambiwa MT akamwagie kitanda. Wewe mwanamke, wewe mwanamke aina gani? Pia ujitizame, huna gubu. Jingine wewe mwenye nuksi utizame. Je, unayo mahusiano mema na mama yako na baba yako? Sio hangaike tu nimerogwa na nuksi. Mama yako na baba yako vipi? Maana kuna mingine imejendaeka hii inahangaika wala hawabarikiwi, hudharau mama zao, hudharau baba zao. Huwezi ukabarikiwa bana hata siku moja. Utasafa mashariki na magharibi, utauza mpaka vinyesi pia upate mteja. Nacheza nini? Ogopa sana wazee wawili hao. Ndio maana sheria inaita baba na mama wanaita nani? Amudani. Hizi ndio nguzo mbili. Jitizame yote hayo. Haya, utasema baba yangu mimi kishakufa, unaombea dua wazee wako? Sio mpaka wafe alafu wazee unataka kuombea dua kila siku, rabbi ghfirli waliwalidayya kama rabayani saghira. Sio ungojee mpaka mfungo tatu.
Kila wewe unapoomba swala, ndani ya swala, nje ya swala, waombee dua wazee. Rabbi ighfirli waliwalidayya kama rabbayani saghira. Uombe. Hujui, omba lugha yako ya Kiswahili, omba kwa lugha yako ya Kibantu, omba kwa Kiluguru na Kisukuma na Kinyamwezi na chochote. Omba wewe, ya Rabbi wasamee wazazi wangu na uwarehemu. Omba hivyo uone utakavyobarikiwa. Hiyo na ni ya kwanza kubatilisha hiyo. Ukai kwa mume siku mbili, umedumu miezi miwili, umeachika. Kutokae zaidi unadumu jini dume au mwanamume naye ndio hivyo. Kila mke anayeoa anakufa, au mwanamke kila mpaka watu mwanamke yule wanamkimbia. Umezidi siku saba unakwenda na maji. Usiogope, piga vitu hivi. Piga vitu hivi. Sasa nataka kutoa kutanbihi ndugu zangu, Qur'ani ni shifaa tamu. Na iko riwaya inasema man lam yashfa bil Qur'an fala shifa lahu, yule ambaye hakuponywa na Qur'an huyo hana tiba. Wala usivunjike moyo ya baadhi ya watu wanakusema sijui eti jini hawezi akatoka eti kwa Qur'ani sijui nini. Ni uongo tu, jini anatoka kwa Qur'ani. Hatukatai, huyu msomaji anatakiwa awe na sifa sawa sawa, na huyu msomewa vile vile anatakiwa awe na sifa, isiwe anasoma Qur'ani anakwenda kwenye mambo yake ya kishirikina, anakwenda kwenye mambo ma TV, vipindi vya ovyo anatazama, misanamu ndani mwake. Kwanza kuweka masanamu ndani ya nyumba haramu, haifai bwana. Hakuna cha kuchezea mtoto wala watoto, haramu. Wewe tazama, wakati nyumba ya Mtume kulikuwa na kisanamu, sijui aliingiza mtoto, Jibrili hakuingia ndani. Katika kutafuta tafutwa mpaka kutwa kisanamu. Nani alikiweka hichi? Hayo nyumba ya Mtume hiyo. Malaika kuingia nyumba yangu mimi na wewe, tuliowajaza mashowcase, masanamu, vinyago vya kila aina. Wengine ndo wanaenda kununua mitoto sio ya babandia ile inaonekana ndani. Eti anachezea mtoto, anachezea mtoto nini? Mtoto wako wa kike mtafutie vyombo vya kupikia. Mtoto wako wa kiume mtafutie bastola hizo, zile ambazo hazidhuru, bastola ambazo hazina sio za kupiga, hizi za ni kumsomesha, za maji au zile ambazo si za maji wala si za bastola. Mtafutie vigari aendeshe, mtafutie mambo ya udaktari, mtafutie vitu vya kupima, sio uweke ndani ujaze bwana. Wewe nyumba ya Mtume hakuingia. Hakuingia nyumba yangu mimi na wewe. Alafu chezea watoto, eti kwa kuchezea watoto hamna tatizo, hamna tatizo. Wewe kama nani unatoa fatwa hiyo? Hakuna kitu hicho bwana. Hakuna kuridhisha watu bwana. Hata kama kuna huyo tajiri anakufadhili kwenye haki, mwambie vinyago haifai na asikupe huo mshahara wako. Maana kuna wengine uchukua chukua watu wengine ili asimkosoe. Hata kama anauza nini hivyo, hata mpamba. Hamna kupambana katika dini bwana. Katika dini sema haki. Kwa ndio hivyo. Sawa sawa, lakini Qur'ani ni shifa. Na wako watu acha wale mawali feki wanaojinadi, wale anajitangaza bwana, au wote wanaojinadi waongo tu, wale mawali tukatai wapo. Na ipo riwaya inasema katika watu 40 yuko wali lakini hajulikani. Na alikuwepo na watu hivi sasa nakwambia wapo ambao Allah amewapa khawas, yani wamejikubalisha kwa Allah. Anamuonyeshea kidole tu yule jini mwenye anashika adabu. Wamo katika hii dunia, wamo ndani ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba, wamo Tanganyika, wamo, lakini wajui wewe, na ukiwaona utawadharau. Kionyesha hivi ambao wamejituma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakupa mfano Sheikh Hassan bin Amir Shirazi rahimahullah ta'ala alayhi. Huyu bwana katika kuenziwa huyu, hebu wajitokeze watu, na hususan wale ambao watu wa kusini mliojaliwa neema ya mali, wengine mmejaliwa mansabu mnayo, hebu wekeni chuo kikubwa pale zawiani kwake pale Makunduchi, chuo kikubwa, iwe university kubwa kwa jina lake, watu waeleze kusoma dini, huyu jina lake kubwa, kwa sababu uwezo wewe ukautaja uhuru wa Tanganyika kama huyu shekhe usimtaje. Hao ndio katika watu wa harakati bwana. Acha na historia iliyovurugwa vurugwa. Kila ukisomeshwa wewe Nyerere ndo kaleta uhuru. Nyerere kaleta uhuru wapi? Nyerere kaleta uhuru. Uwezo ukaitaja tarehe historia ya uhuru wa Tanganyika, Hassan bin Amir asiwemo, Suleiman Takadiri asiwepo, Huwezi. Hawa watu au kina Mohamed Ramia wasiwepo, hamna, ni propaganda tu zilizoenezwa. Sawa, ni propaganda zilizoenezwa. Kwa hiyo huyu huwezi ukataja huyu Hassan bin Amiri, huyu kulitokea ukame na kutaja zile watu kwamba wamo walikwenda wako, wengine wako hai, wengine washakufa kama huyu ameshafariki, Allah mrehemu na atunufaishe kwa elimu yake. Huyu ulitokea ukame Tanganyika. Ulivyotokea ukame miaka ile, Nyerere akatafuta, akaenda kwa Rugambwa, alikuwa kardinari, ndo kardinari wa kwanza Tanganyika na Afrika Mashariki, akiitwa Rugambwa. Huyu kama sikosea alikufa miaka 97. Alimwambia sisi hatuna jambo, nenda kwa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, bila shaka unamjua. Akenda. Alipokwenda akamwambia, bwana, ukame unauona. Sheikh Hassan bin Amiri katoa sharti moja tu. Ba Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa yeye humdanganye kwa chai ya Ikulu wala sijui kwa beef burger ya Ikulu. Yeye alisema hivi, mimi niko tayari kukusanyika wape pale Mnazi Mmoja, na ile Mnazi Mmoja ni uwanja wa Waislamu ule, usione mambo tu. Mimi nitaomba, lakini usije ukanichanganyishia ukaweka dini mseto pale. Mimi nataka mimi na Waislamu wenzangu, na kama wengine najua Tanzania kuna dini mbalimbali, hao nao waweke eneo lao, waabudia ng'ombe waweke eneo lao, hao wanaosema Yesu sijui Mungu nao waweke eneo lao. Na Yesu si Mungu wala hatakuwa Mungu na wala si mwana wa Mungu milele. Shafahamu eh? Yule ukame uliokuwepo akakubali. Tazama Hassan bin Amiri rahmatullahi alayhi qaddasa Allahu ruhahu, Surati al-Fatiha, yupo ndani ya swala mvua, Surati al-Fatiha haijamaliza, mvua inanyesha. Watu hao na ana karama mbali ya hizo. Huyo wa kwanza kwamba watu wamo, wengine ndio washakwenda kama hawa, washafariki. Umeona aya nyingine, watu ambao walijikubalisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupa kwamba usivunjike moyo, hata kama mtu hana sifa. Amir Tajo Mkubwa rahimahullahu ta'ala alayhi, huyu bwana nakumbuka ilikuwa alifariki katika mkewe mmoja alikufariki, na kulikuwa na mvua kubwa sana. Amir Tajo Mkubwa akatoa amri, yani akatoa agizo tuseme, jamani someni surati Ikhlasi, ile surati Qul huwallahu isomeni, mengine tutamaliza wenyewe. Ikasomwa ile, basi wallahi mvua ilikata. Hii sikusimuliwa, hii ilikuweko, mvua ile ilikata. Ilipokata tukaenda kuzika, halafu ikanyesha tena. Sasa sikiliza maajabu, akasema vile vile someni Ikhlas. Sasa wale waliokuwa pale kwenye kaburi hawaloi. Huyu Amir Tajo Mkubwa, wengi hawa, na rekodi zake zipo za tafsiri ya Qurani na au mengine, lakini hawawekwi. Kuna redio moja inajiita Kiislamu, iko nje ya Zanzibar, iko Tanganyika kule. Niliwahi kwenda nikamwambia, nyinyi kwa nini hamwaweke hawa mashehe? Kuna Sheikh Hemed bin Jumaa rahmatullahi alayhi, kina na wengine wengi tu. Basi alichoniambia yule, ujue hawa wazee wanakuwa na mambo yao. Nikamwambia mambo gani? Kwa nyinyi mmezoea kuweka wa vifutu hawa wakafyatua tu. Tuseme wewe Hemed bin Jumaa hana wewe alilolieleza kuhusu jamii, ana mada yake ya hasadi sisahau mpaka leo, kuhusu hasadi, kuhusu wanachuoni kufanyana hasadi, kuhusu ubaya wa hasadi anayo. Kaambia nyinyi hai hivi waliwahi kuweka si Ijumaa hivi kama alafu mwisho akatoa kazi yao, watafute mabaligha wakawachomeka mle wakafyatua kusha huyo. Halafu watu wengine ambao walijikubalisha na walikuwa na khawasu hizo. Nyingine ni ipi? Sheikh Habibu, huyu ndio amefariki juzi huyu 2020 naona amefariki 2020 naona kama sikosei Rahimahullahu alayhi wa nafa'ana Allah biulumihi qaddasa Allah ruhahu wa ja'ala qabrahu min riyadil janna. Huyu aliwahi kuletewa nge lile la ajabu lile, nge lile kama ni jini au nini, ili nge kubwa nge. Alichoniambia mimi akaambia, Haji, tumekaribishwa lakini tutampokea. Alichofanyeni nini? Hakufanya kisiri wala nini, alisoma Alamtara tu.
Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka pale tarmihim tarmihim, akarejea mara saba, alafu ile faj'alahum ka'asfin mara saba, aliwaka pale pale ile nge. Kidole hichi ndio nakwambia watu hapo, sio wale matapeli wa mitandao walijikubalisha. Wewe mtu kama yule Sheikh Habibu saa 24 anasomesha, milango iko wazi yani kwake, unasoma time yote unusu. Na sisi alikutuambia Haji, wekeni milango yenu wazi, watu waje kuchukua amana zao, acheni ubizi. Tukamwambia Sheikh, amana gani hicho? Sasa elimu hicho nilichokusomesheni japo kidogo, wenye kuhitaji wapo, mwape, acheni kujifanya hiyo si haki yenu, na itakuwa dhidi yenu kama mkuwapa watu kuwasomesha. Umeona? Tukio lingine la huyu mwanachuoni mkubwa Al-Mafaz qaddasallahu ruhahu wajala qabrahu rawdatan min riyadil janna, chakula migombani pale kwenye jeshini migombani, chakula alikisomea tena wala hakuficha, alisomea liila fi Quraish ila fi rihlata shita mpaka mwisho. Chakula watu tulikula na tukabakisha, wengine wakakibeba jeshini migombani. Sawa, kwamba wapo na hawa bado wapo, hawezi hawa wakimalizika, ina maana dunia haipo tena. Watu wa namna hii wapo bana, aulia Allah walijikubalisha, acha wale matapeli wale. Qur'ani haiwezi kufanya kazi kwa sababu washamweka Mungu wao wa pili jini. Sasa Qur'ani itafanya kazi wapi? Haifanyi kazi. Qur'ani inataka ikhlasi. Sure. Halafu tukio jingine nililoliona watu hasa, huyu ninayemtaja sasa hivi yuko hai, ni nani? Yule anaitwa Kigoda au ni Sheikh Abdallah Kigoda, huyu miaka 94. Huyu alikuwa Tamta pale Tanga, yuko mpaka sasa Tamta. Sijapata habari ya kwamba amefariki. Tamta pale Tanga, barabara 21 si pale Tamta Tanga, chuo kikubwa sana ile university, maana si madrasa ile university ile haijatoa khutba, ilikuwa inaongozwa na Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi, ndo alikuwa ile. Na mimi ndio Muhammad Ayub nimepata kumjua miaka 94. Sheikh alivyoniambia, Shabib, unamjua Muhammad Ayub? Nenda. Na nilipofika pale wala sikumtafuta, alisema kuna mtu anaitwa Haji, ni mgeni wangu, anatoka kwa mwanachuoni mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati na dunia, ni wewe, njoo. Simjui anijui. Watu hao leo kuna watu waliokutovu adabu eti wanawatukana. Ujue hujui thamani ya mtu. Shafahamu bwana huyu. Sasa huyu Abdallah Kigoda ni mwanafunzi wake huyu Muhammad Ayub rahimahullah. Umeona huyu bwana, ufunguo ulikuwa umepotea, hauonekani Tamta. Kuhangaika na nini? Hamna, basi hamna haja kuvunja, hamna nini. Yeye alionyeshea kile kitasa, ile kufuli, akasoma Suratul Fatiha, haijamaliza kufuli yenyewe imefunguka. Hii sio kama nimesimuliwa, haya nimeyaona. Hii kisa cha Hassan bin Amiri alinisimulia mwenyewe Sheikh Habibu Al-Mafazi kuhusu mvua na mambo mengine tena Hassan bin Amiri alivyokuwa. Kuna haja ya kuenziwa huyu mwanachuoni huyu, kujengwe chuo kikubwa pale zawiani kwake. Huyu ndio enziwe, na hususan nyinyi watu wa kusini mliojaliwa neema, kajengeni madrasa kubwa pale, sio mjenge jenge vimaskani tu hapa vya kudumaza watu. Jengeni pale madrasa kubwa, watu waende kusoma elimu pale. Hassan bin Amiri huyo Misri walimpa maswali akayajibu, alafu yeye akatoa maswali yake, wakakumbwa na mchecheto Misri. Hawajui cheseza watu hao bwana. Hakadha hii. Sawa? Muhammad bin Ayub miaka ya 94 analetewa pale mgonjwa mwenda wazimu chizi, kafungwa. Mfungueni. Akasema nini? Mfungueni nimuone huyo jini anipige mie. Basi wallahi alifunguliwa, akakaa pale na wala akaambia toka we, taata lila. Lile jini likasema mimi nitatoka lakini kwa kukutii wewe. Akaambia la, mimi sina haki ya kutiiwa, kutiiwa Allah. Yule alipona na alichukua glasi ya maji akasomea Suratul Fatiha saba, akapewa yule akanywa, akamwagia mwenyewe usoni na kichwani, mzima mpaka leo. Watu hawa. Sasa wewe kama kwako wewe khawasi ya Qur'ani unasema haipandi, jiulize una kasoro gani wewe kwa Mungu?
Acha kuabudia majini. Kamatana na Allah. Acha kwenda kuabudia makaburi. Acha kujipachika wewe usharifu feki wakati huna sifa. Kwa hii ndio nataka. Alafu nyingine, hata kama mtu pengine una kasoro zako, Qur'ani tunaambiwa na mashekhe, kabla vile unataka kumsomea mtu, unataka kwanza lete istighfari. Ya Rabbi, mimi sina sifa ya Qur'ani, sina sasa sifa ya kutubu. Lete istighfari, Rabbi nisamee dhambi zangu. Astaghfirullah. Angia kazini. Allah si athumani. Sawa? Allah atakutakubalia dua yako. Umefahamika sio? Hakadha. Kwa hiyo ndio nilitaka nilitanabaishe kwamba Qur'ani bwana inafanya kazi barabara kwa kila tatizo na kwa kila mushkeli. Umeona? Umeona? Alafu nyingine ya mwisho, Sheikh Habibu aliwahi kuniambia ilitokezea kesi Zanzibar hapa. Kulikuwa mayatima wale wanataka kudhulumiwa ardhi yao, na jamaa akishafanya kila fojari. Sasa nimesahau kama alikuwa Sheikh Suleiman bin Alawi au Ahmad bin Sumait, katika wawili hao. Wale mayatima wakatoa mahakamani ushahidi kwamba sisi shahidi wetu fulani shekhe. Akaambia nyinyi mna hakika? Sawa, ikabidi aandikiwe barua kama ilivyo mambo ya mahakama. Unaandikiwa barua, anapewa sheha au mjumbe wa mahakama anakupa rufaa na ile. Ikabidi katika mmoja wapo hao wawili niliowataja, nenda. Akaenda yule bwana. Unaambiwa pale alipofika tu mahakamani akasema Allahu Akbar. Ile mahakama ilitikisika ile. Na ile tukio limeandikwa paka kwenye rekodi. Ilitikisika. Basi jaji aliyokuwa pale, tena jaji wenyewe mzungu, akasema huyu shekhe akamuuliza shekhe hao, anasema mimi najua wazi baba yao hawa watoto nawajua na ndio wenye haki ya lile eneo. Huyu sijui kaliingia vipi lile eneo kalichukua. Basi yule mzungu akasema mimi kutokana na huyu, hii aliposema Allahu Akbar, hii ardhi, huyu yuko karibu na hawezi kusema uongo na kutoa ushahidi wa uongo, hasa kwa hawa watu ambao hawana njuruku mayatima. Akaandika neno ile, akaitwa akasema ukweli, la sivyo utakwenda ndani. Ah, kweli, lakini mimi hivi hivi. Watu hao kwamba wapo, jikubalishe, ila tu unataka wewe kuwa mtibao Qur'an, acha kuabudia makaburi, acha kuingia kwenye mafreemason, acha kutafuta mapete yako ya haramu hayo ya kudanganya watu kwamba eti wewe mapete ya bahati. Wewe mapete kama wewe anakuingizia pesa, yagawe bure. Eti unasema kuna pete za milioni 3, kuna pete za milioni 2, kuna pete mpaka za 500,000. Ina maana wewe mwenyewe fukara vile vile unatafuta hakadha. Kwa hiyo baada ya hayo tushamaliza hapo. Sasa tutasoma kwa haraka haraka kuhusu, tunakuja manini, maumivu ya viungo, mgongo, diski. Haya, umeona hii sufa hii. Hii sufa tushaitaja sana. Sufa hii nyekundu, sio ile nyeupe. Chukua hii. Hii chukua kijiko cha chai kimoja, chemsha na maji nusu na robo, yani lita kasorobo. Chemsha. Kisha chemka barabara, ile robo lita itoke, itabaki nusu. Nusu ile ikoroge vizuri, itie kwenye chupa ikoroge vizuri, halafu hii utaigawa sehemu tatu. Yani utakunywa mara tatu kwa siku, utaimaliza siku hii moja. Kwa kila siku kwa muda wa siku 21 mpaka 40. Hii unakunywa na rojo lake. Sawa eh? Unakunywa na rojo lake. Kijiko cha chai hii. Hii ni dawa muhimu sana kwa wagonjwa, mpaka wale wenye arthritis, mpaka wale minyoo sugu na mafua sugu. Hii kijiko cha chai kidogo, maji unaweka nusu na robo, yani lita kasorobo, 3 quarter, unachemsha robo lita itoke, inabaki nusu lita. Ile nusu lita utaigawa sehemu tatu, yani utakunywa kwa siku mara tatu. Siku ya pili unachemsha nyingine, utaitumia kwa muda wa siku 21 mpaka siku 40. Tunakuja hiyo ya kwanza. Ya pili, ugonjwa wa pili, sukari iliyochupa mpaka, kila ukipima inasoma 30 40. Masukari mengine ya mambo mambo Chupa mipaka, haitulii, haikai level, haikai 4 5, yani shida. Na hichi ndio kirutubisho muafaka kwa mwenye sukari, kwa sababu madonge unameza, unapata tija siku kupungua ndani ya damu sijui, lakini hatima yake vidole vinakwenda, miguu inakwenda, kwamba hamna faida yote.
Sawa. Sasa hizi za kutumia ni nini? Chukua watu robo kilo, watu robo kilo. Watu wanauliza sana watu ndio nini? Fenugreek ndio hii bana. Vipi Sheikh, inaonyesha uzuri hapa? Hii ndio fenugreek. Waswahili wanaita watu, kanjubai wanaita meti, kanjubai. Waarabu wanaita hulba, hulbatun. Hii ni dawa muhimu mno, au zaidi ya muhimu. Sawa eh? Unachukua uwatu hiyo robo kilo, sufa hii unachukua nayo robo kilo, harumali unapima kikombe cha kahawa kimoja ile ya chenga, halafu zote hizi zichanganye pamoja, zisage, unapata unga laini ule. Sasa ule utafanya hivi, utachukua kijiko cha chai utachemsha nusu na robo au lita kasorobo, 3/4. Chemsha ile robo lita itoke ibaki nusu. Utakuwa unakunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Mara tatu kutwa kwa siku unakunywa mara tatu kila siku kunywa. Alafu baada kama wiki mbili au mwezi, kila baada ya wiki mbili nenda kapime kuhusu damu yako, vipi kwenye damu, imekaa sawa, imekaa level. Na tahadhari, usio unatumia dawa hizi ambazo hizi zinaweka sawa sukari level, ukawa unatumia na madonge yako ukaja kuwa zero sukari, utakufulia mbali. Amua moja, kama ushatopewa na madonge hayo, meza madonge. Kuna wengine wanakuwa na dharau dharau, hii si hazina mchezo hizi. Usichanganye huku na madonge yako ya kumeza si mara mbili kwa siku, kidonge kile kinene na kidonge chembamba kile, kama cha unameza mawili mbili kwa siku, wengine ana meza kubwa zaidi ya hizo, wengine na masindano. Tahadhari, tumia moja. Unatumia hii, tumia hii, utizame imekufaa sawa, na asilimia kubwa itakufaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumia hiyo kila siku, tumia hiyo, na hichi ndio fanya ndio kirutubisho chako cha kunywa, na si mbaya kama vile vile ukakamulia limao kama utapenda, lakini si lazima, kama mwenyewe utapenda, si mbaya. Sawa eh? Kunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu kwa siku 21 mpaka 40. Haya, sasa tunakuja pakulalia kuhusu midiso. Kama kawaida vitanda havitikisiki pasavyo. Beka upo? Midiso. Sawa? Albaha, tafuta mbegu za tende, kokwa tunaita eh? Tuite mbegu, tuite kokwa, kokwa za tende. Sawa, kokwa za tende zile upate robo kilo. Hizi kokwa za tende ni muhimu sana, hata kahawa yake ni bora ile. Kahawa yake ni kama utasaga ukawa unafanya kahawa nzuri sana ile, kwa mambo ya magesi, vidonda, michubuko, pressure, rabu mpaka sukari inahafifisha midiso na mambo mengine, makeni midiso na kadhalika. Tende kokwa zake, kokwa za tende, ba mtu upo, kokwa za tende robo kilo, sawa eh? Sufa hii leo unachukua robo kilo, sawa eh? Karafuu robo kilo, karafuu karnaful, karafuu hii, karafuu na karafuu ya Zanzibar ndio safi kuliko makarafuu ya Malaysia, si ya Indonesia, yale mapwacha tu hayana lolote. Karafuu ya hapa hii ndio karafuu na haijashuka thamani karafuu hii, na kama imeshuka thamani tupeni tukauze wenye Ulaya. Sawa eh? Tukulipeni nyie tu ushuru wenu basi. Sawa, tunasema nini? Kokwa za tende robo kilo, sufa supa robo kilo, na sufa ni kuna mbili, kuna ile nyeupe sio, chukua hii ile haba rashad hii athufa kidume hichi, sawa eh? Na karafuu robo kilo. Vitu vyote vitatu visage hivi laini. Alafu utafanyaje kuhusu midiso na kukazanisha misuli ya ume na pelvic kukaa sawa? Kijiko cha chai kimoja korogea kwenye glasi ya maziwa au kikombe cha maziwa safi fresh, kunywa. Imma halibu bakar, imma halibu ghanam, imma halibu naqa.
Shekhe anatuambia ima wewe unaweza ukatumia option zako zote mojawapo, ima maziwa ya ng'ombe safi, ima maziwa ya kondoo au mbuzi, ima maziwa ya ngamia. Unakorogea, unakunywa mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku kabla mchezo.
Jamani, kokwa za tende zinasagika,
Koko zote zina faida mno, zinasagika.
zinasagika.
Si mashine zipo, ziko mashine hizo bana. Msikie, kokoto zinasagika. Kokoto vipi? Kokoto zinasaga? Kokoto zinasagwa, zisagwi? Sasa mawe hayasagwi. Sasa itakuwa hizi tende kokwa zake. Sawa, tumia hii kwa kuimarisha misuli ya ume, kuimarisha ile na mfumo mzima wa uzazi, kuimarisha. Tumia hii mambo ya spam, sijui wachache, sijui hawana mikia, sijui hawajui kuogelea, sijui madhaifu, fanya hivyo. Kunywa hiyo, sijui udhaifu wa uterus, fuko la uzazi sijui dhaifu, sijui maida, sijui minyoo minyoo, sijui hujulikani unaumwa nini, upo upo tu. Tumia hii. Tumia hii nani product hii. Tumia. Na hii kadha na maumivu yote ya tumbo. Maumivu yote ya tumbo, kuharisha, kuumwa tumbo, sijui msokoto wa tumbo, zingizi, sijui mwana mimba, mwana nani sijui na mwana nani, mwana kimange, vyote hivi tumia hii product hii. Na vile vile na maumivu ya korodani, au korodani imevimba, au korodani ina maji maji. Maana korodani nazo ziko zina maumivu, mkuu hata upandi korodani. Tumia hichi kinywaji, maumivu ya korodani zimevimba, sawa? Tumia hiyo. Na michubuko au na vidonda vya tumbo, tumia hii. Tatizo la kukosa choo, haja, sijui una tatizo la kukosa mkojo, ukojoi vile inavyotakiwa, tumia hiyo. Mani yako machache, tumia kitu hichi. Umefahamika sio? Kwa yule ambaye mwingine pengine maziwa yanamdhuru wengine nini, chukua kijiko cha chai, korogea kwenye chai. Na tena kama utapata chai ile ya kijani, ashayul akhdar, green tea ndio ile, kina mchaichai yao, kina mdalasini, kina iliki, kina nani, tia, alafu korogea mle, kunywa wewe ambaye una maziwa sijui yanakudhuru, tumia kwa hivyo, inafanya kazi pia. Wallahu a'lam. Naam, kama mtu hajafahamu
Maji kokwa mahala zinauzwa au lazima huko utanunuliwa?
Sasa hivi hela yako zinauzwa hizi, zinauzwa au nunua tende weka tu. Na sasa hivi hata kule nje wanazitoa kabisa zile koko, unaletewa tende haina koko. Kwa nini? Nikawaulizia eshi hadha, wakasema kwamba tende koko zao zishajulikana faida yake. Miongoni mwa faida hiyo, kwanza inatibu vidonda vya tumbo, alafu ukichanganya na mafuta ya zaituni kwa wenye kipara wale, akawa anapaka kwa muda mrefu, nywele zinaota. Ushafahamu? Na ukiwa na kipara usiende Sumbawanga. Wanakifyeka hicho. Ushafahamu? Ishajulikana hivi.